Assalamu alaikum Sheikh Saud.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Idi karibu Sheikh, kula aam wa antum bikhair.
Wa anta bikhair.
Eid Mubarak.
Allah ibarak fik.
Mimi na mpendwa mtazamaji tungependa kujua, najua kila mwaka inatokea sala al-Eid, watu wanababaika wakati wa kusalisha, mmoja akasimama, mmoja akasujudu, mmoja sijui ajui nini.
Naam.
Ukweli uhalisia wa sala ya Eid Sheikh, na mfumo wake, sala ya Eid inasaliwa vipi Sheikh, ili mtazamaji apate kusali ala basira?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Allahu
Kwanza tujue salatul Eid ni sunna muakkada ambayo tunatakiwa sisi tuisali.
akbar. Allahu akbar. Ina maana sunna iliyosisitizwa.
Na naam.
Naam.
Na kadhalika kama ulivyosema, lilasaf watu wengi wanakuwa mambo ya salat al-Eid, kusalia jeneza, salat al-kusuf,
Ndio.
hawazipi muhimu kujifundisha ili wao wanazijua ikitokea hali kama hiyo, kwa sababu salat al-Eid utaisali mara mbili kwa mwaka.
Ndio.
Kwa hivyo unakuta watu wengi wanasahau mpaka ifike ile siku.
Ndio, ndio.
Sasa hatilii muhimu ya kuwa kama kesho kuna sala, nifungue kitabu, niulize, nijikumbushe vipi nisali salat al-Eid.
Naam.
Taban katika vipi kusali salat al-Eid kuna akwal za ulama ambayo zote ni sahihi.
Ndio.
Hatuwezi tukasema hii ndio kweli na hii si kweli, la, zote ni sahihi insha Allah.
Inshallah.
Lakini ambayo ilikuwa mashuhuri sana ni kuwa kuna takbira 13.
13.
Naam, kuna ulama wanasema takbira 12. Sawa? Na salatul Eid ni raka mbili ambayo itatofautisha salatul Eid na sala za raka mbili zozote, kwa hizi takbira zinaingia katika sala yenyewe kati kati.
Sala katikati.
Naam. Kwa hivyo ambayo ni njia rahisi sana, haitambabaisha mtu na taban.
Labda Sheikh Saman ungetupa ile ambayo ni mashuhuri hapa nchini Omani.
Naam. Sasa kadhalika muhimu, huyu mtu akisali nyuma ya imam, imam anapaswa awaeleze watu anatumia njia gani, mfumo upi, kwa sababu wewe unaweza ukasikia leo sasa hivi kumbe imam anasali mfumo mwingine.
Mfumo upi? Na ndio.
Kwa hivyo daima mimi nawahimiza maimam kabla ya kusalisha Eid, elezeni nyie mtasali kwa
Naam,
Dakika mbili tatu tu, dakika mbili
mfumo gani,
naam.
tatu tu.
hata ifiki.
Naam kabisa.
Na haifiki kabisa.
Naam.
Mimi nasema dakika moja,
Dakika moja labda pengine, Allahu a'lam.
Naam, naam.
dakika moja inatosha sana.
Ndio.
Naam, naam.
Sawa? Kwa hivyo mashhur hapa Omani ni takbira 13 baada ya takbiratul ihram
13. Baada ya kusema Allahu Akbar ya kuingia katika sala.
katika sala. Hiyo haihesabiki, hiyo ni kuingia katika sala.
Naam, naam.
Sawa? Unatoa takbira, imam anatoa takbira na maamum anatakiwa afatilishe, atamke naye.
Atamke pamoja na
Sio watu wengine wananyamaza, la, kwa sababu hii ni salat al-Eid inamgusa imam na maamuma.
Ndio, ndio.
Sawa? Haya, umeshaingia Allahu akbar, takbiratul ihram ambayo inajulikana.
Ndio.
Kuna baadhi ya maimam atasema takbira mara sita, mara sita.
6.
Wengine la, atasema mara saba, kwa sababu ni jumla ngapi tumesema?
7. 13.
13. Sawa? Kasema takbira mara sita, yani Allahu akbar, hiyo ya kuingia kwenye sala, alafu anaanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mara sita.
Mara 6.
Bas atasoma al-Fatiha, atasoma sura, atarukuu, ataenda katika sujda, atasimama tena katika raka ya pili.
Fatiha. Pili.
Atasoma nini? Atasoma al-Fatiha na sura.
Sura.
Sasa baada ya kumaliza hapo, hapo ndio natakiwa uwe makini. Kumbuka kuna takbira saba zingine kabla ya kurukua.
Kurukuu.
Kwa hivyo mara nyingi unasikia imam anaanza takbira zile, wengine wamesha, alafu anashtuka, kumbe anatazama hivi.
Wameshaenda. Jamaa wengine wajikuta wako chini wanaona juu.
Sawa. Kwa hivyo baada ya kumaliza sura kwenye raka ya pili, baada ya al-Fatiha kuna sura, baada ya sura zinakuwa zile takbira zilizobakia. Ikiwa kule sita zitakuwa hapa saba, ikiwa mwanzoni nimeanzia saba zitakuwa hapa ngapi?
7. 6.
Sita. Lakini mashhur hapa sita na saba. Kwa hivyo baada ya sura atatoa tena Allahu akbar, Allahu akbar, na mimi maamuma nafatilisha na sema kadhalika Allahu akbar mpaka idadi itimie.
Ndio.
Tukishatimiza ile idadi ana rukua.
Ndio.
Taban kuna njia nyingine wanaitumia baadhi kuwa yeye baada ya ile takbira ya nani ya baada sura atarukuu na atasimama, ndio atatimiza zile takbira.
Ndio
Sasa pale ndio inababaisha watu, utakuta mtu kaisha enda chini, lakini ambayo anaitumia samahatu Sheikh na mashekh wetu wengi hapa kuwa hiyo tuliyosema baada ya sura kwenye raka ya pili zote, alafu tena tunaendeleza sala mpaka tunamaliza.
chini takbira 6 au 7.
Muhimu sana baada ya kumaliza sala iwe kuna khutba, tofauti na siku ya Ijumaa.
Khutba. Ndio.
Ijumaa utasikia khutba alafu sala, la hii itakuwa ni tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo muhimu sana wewe Muislamu unatakiwa uisikilize ile khutba, sio tu salamu alaikum umeshachomoka, boko boko inakuita kule, umesahau kila kitu.
Ndio, ndio. Boko boko.
Hadha wallahu ta'ala alam.
Na wako wengine nusu dakika Sheikh, na wako wengine taban misikiti mingine kama hata sisi kule Mabela takriban mimi misikiti mitatu ambayo wakati mwingine kila mwaka nasali huku na huku, wanafanya kama alivyosema Sheikh Saud, lakini 12 mwanzo 7 ikisha na 5, maana wapate kujua na watu zote kama alivyosema zote ziko kwamba mwanzo unafanya 7 ikisha baadaye raka ya pili unafanya zile 5 zinakuwa 12.
Kwa hiyo Sheikh wangu mpendwa, 5. Na ndio sahihi. Na naam, naam. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kama tulivyopata ilmu kwa mashekhe wetu hapa wapendwa kabisa, ikiwa Sheikh Saud au Sheikh vile vile Khalfan Al-Alawi, ni kwamba utaingia katika sala baada ya taujihi, baada ya takbirat al-ihram ya mwanzo kabisa ya kuingia katika sala, utafanya takbira 6 au 7.
Wabillahi tawfiq.
Kisha baada hapo utasoma Al-Fatiha na baada yake utasoma sura, utarukuu, utakwenda kusujudu, utasimama wima, utakuja kusoma Al-Fatiha na sura. Baada ya kusoma Al-Fatiha na sura utapiga takbira 6 au 7, ili muradi baina ya hizi na zile utimize takbira 12 au 13. Hili au lile yote ni sawa. Utakwenda kurukuu, utasujudu, utakaa tahiyatu, utasoma tahiyatu hadi mwisho, utapiga salamu, umemaliza sala ya Eid. Lakini pia utakaa kitako ili upate kupata khutba ya Eid ili utimize hii ibada jumla jamaa. Nashukuru Sheikh Saud Al Hashim, barakallahu fikum, umefikisha.
Barakallah fik, barakallah fik.
Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani mema yenu, na vile vile Sheikh Saud, Sheikh Khalfan Alawi
Amin.
Naam.
umefikisha, Allah ajalie katika mizani ya mema. Jazakallahu khair.
Amin.
Tibtum, mkono kwa mkono
Hadi peponi,
Hadi peponi.
hadi peponi. Jazakallahu khair.
wabillahi.
Asante. Asante.